Cha kwanza lazima ujue yupo ambaye yuko juu yako. Katika Luka sura 11 mstari wa 2. Biblia inasema hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa ina maana huyu mtu cha kwanza alikuwa anajua kwamba kuna baba ambaye yuko wapi? Mbinguni. Kuna shida kwa sababu watu wengine akienda mbele za Mungu kwanza hajui kama Mungu yupo. Yaani haisi ule uwepo wa Mungu kama upo. Biblia inasema hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Cha kwanza ni kwamba anajua kwamba Baba yetu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba lazima ujue kwamba yupo aliye juu yako ambaye ndiye unaweza kumwomba. Katika Waibrania sura 11 mstari wa 6 anasema hivi, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu kwa sababu yule amwendaye Mungu lazima ajue kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ajue kwamba yupo. Kwa ina maana mtu asipojua anakosa kumpendeza Mungu kwa sababu kwanza hajui kama Mungu yupo. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua yupo, anaweza kukupatia. Sasa kwa nini asikupatie? Unapoenda kumuomba unajua hiki ni haki yangu, kwa nini sipate? Kwa kama sijapata kuna kitu sijakifanya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza ni kujua kwamba Mungu lazima atupatie. Hiki ni kitu ambacho tunajua kwamba Mungu kwanza yupo. Jambo la pili naweza nikasema ni Mungu anasikia. Katika Yohana sura 11 mstari wa 41. Yohana sura 11 mstari wa 41. Nimesema jambo la kwanza ni kwamba lazima ujue kwamba Mungu yupo aliye juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba Mungu yupo. Lazima ujue kwamba Mungu yupo. Cha pili ni lazima ujue kwamba anasikia unapoomba. Kuna watu huwa hawaamini kama Mungu huwa anasikia anapoomba. Mimi kuna kitu nilijifunzaga nikasema hivi, kama kuna mtu anaweza kumkufuru Mungu, niliwahi kusikia ushuhuda wa mtu mmoja ambaye aliwahi kumkufuru Mungu. Alivyomkufuru Mungu nimesahau kilimtokea nini, lakini kilimtokea kitu kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kilimtokea kitu kibaya. Kwa hiyo nikasema kama mtu ambaye anaweza kumtukana Mungu, Mungu anasikia. Nikasema sasa mimi nikimwambia Mungu nakupenda hawezi akanisikia. Kama kuna mtu tu anaweza akamtukana Mungu, Mungu akasikia. Mungu anasikia mabaya. Kwa maana hata mazuri hawezi akasikia. Mimi nikasema Mungu ninahitaji unisaidie katika hiki na hiki na hiki hapa. Ambayo tunakuomba nayo hitaji mimi. Nikasema nijaribu kumwambia Mungu mimi nakupenda. Nijaribu kumwambia wewe Mungu wewe ni mzuri. Siku nyingine anamtukana Mungu anawadhibu. Sasa mimi sibidi tu nijaribu kwenda opposite. Mungu mimi nakupenda, wewe Mungu ni mzuri, natamani kuwa rafiki yako. Vitu kama hivi vichache tu nikasema Mungu lazima asikie. Katika logic ya kawaida kama mtu anasikia matusi kwa nini asisikie? Asisikie wakati watu tunamsifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sifa ambazo tunampaga hapa Mungu, tukiwa na imani ya kwamba Mungu anazisikia, lazima asikie. Hata kama unaona kwamba vyombo vijakaa vizuri, yule anaimbisha sauti yake imekaa vibaya, lakini kama kuna mtu tu anamtukana Mungu, tumesikia hivi karibuni kuna watu wamesikia hapa, sijui kuna mtu anaitwa Afande Sele kamtukana Mungu hapa, si ndio? Tumesikia watu wakana tukana pale, anasema wewe Mungu mjinga sijui nini, kwa sababu umemuondoa Rais Magufuli na vitu kama hivi. Sasa kama yule mtu Mungu anasikia na anaenda kushughulika naye, sembuse sisi ambao tunamwambia Yesu tumeacha kazi zetu tumefika mahali hapa kwa ajili ya kuabudu. Kwa ina maana ni jambo la sisi kwanza kujua kwamba Mungu yupo. Kama hatujui kama yupo, tutamaliza kazi zetu itakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nimesema Mungu anasikia. Katika Yohana sura 11 mstari wa 41 utajifunza kitu katika maombi ya Bwana Yesu. Biblia inasema hivi, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu. Baba yetu uliye mbinguni, akainua macho yake juu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Baba nashukuru kwa kuwa umenisikia. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho Yesu alikijua. Akasema, Baba nashukuru kwa kuwa umenisikia. Tena katika tafsiri nyingine anasema hivi, mstari wa 42 anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Siku zote. Yaani Yesu huwaga anajua akienda kuomba kwa Mungu. Yaani huwaga anaga mawazo, sijui Mungu ananisikia, sijui anisikii. Cha kwanza ambacho Yesu alikuwa anakijua kwanza, Baba yetu uliye mbinguni, kwamba Baba yupo. Cha pili anajua kwamba Mungu wake anamsikia. Akasema nashukuru kwa sababu huwaga ananisikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwaga hanaga mawazo kwamba siku moja Mungu hatamsikia. Yaani hicho kitu hanaga. Yaani hata angefikiria kwamba angetenda dhambi bado Mungu alikuwa anajua angenisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Mungu anasikia toba ya mwenye dhambi, basi Mungu anasikia hata itokee umekosea vipi. Mungu bado anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bado anasikia. Kwa hiyo ni jambo la pili lazima ulijue. Yaani kama ambavyo ningesema, kama ambavyo mimi najijua mimi ni mwanaume au kama mtu mwingine anavyojijua kwamba yeye ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hilo hahitaji ushauri, hauhitaji kufikirishwa. Ndivyo ifike hatua ujue kabisa kwamba Mungu huwa ananisikia. Mungu huwa ananisikia. Hata utokee umekosea, Mungu huwa ananisikia. Hicho ni kitu ambacho kipo. Kwanza Mungu yupo, cha pili Mungu huwa ananisikia. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu kabisa ni kwamba ujue utayari wa yule unayemuomba, utayari wake, kwa maana kwamba ujue mapenzi yake. Naomba tusome katika Marko sura 14 mstari wa 36. Mwingine atafungua Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Nimebakia na dakika chache. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15, mmoja afungue.
Mwingine afungue Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12b. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12b. Mwingine afungue Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Mimi nitasoma Marko sura ya 14 mstari wa 36. Tunasoma haya maandiko kwa sababu wengine ni vigumu sana kurudi nyumbani kwenda kuyasoma. Katika Marko sura ya 14 mstari wa 36 Biblia inasema hivi: akasema Aba, yani Mungu Baba kwa jina la lugha nyingine, akasema Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Yesu alipokuwa pale Getsemani akasema Aba, Aba Baba, yote yawezekana kwako. Hicho ni kitu ambacho alikuwa anakijua. Alijua utayari wa yule ambaye anaenda kumuomba kwamba yupo. Cha pili anamsikia, lakini cha tatu akasema hivi, ninajua kwamba yote yanawezekana kwako. Yaani yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ninaomba mapenzi yako. Katika Yohana wa kwanza labda naweza nikausema tu mstari. Kama kuna mtu amepata anaweza akasoma.
Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Amina.
Amen. Naomba rudi tena mstari wa 13.
Mstari wa 13 Biblia inasema, 14
Au 15. Kuna wa mwisho.
15 inasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anachosema hivi ni kujua kwamba tunajua kwamba Mungu anatusikia. Anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri ya kwamba yote tuyaombayo Mungu anatusikia. Cha kwanza ni kwamba Mungu anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Linathibitika mara pili kwamba Mungu, lazima tujue kwamba Mungu anatusikia. Tukishajua kwamba anatusikia, anasema hivi tunajua yale tuyaombayo tunayo. Kwa sababu gani? Tunajua anacho kile kitu tunachomuomba. Kwa hiyo tukimuomba lazima atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kwa nini watu tukiingia kuomba tunakosa vitu. Ni kwa sababu cha kwanza hatujui kama Mungu yupo. Au hata kama tukiwa tunaomba huwa hatuhisi kama Mungu yupo. Kwa sababu gani? Labda ukiangalia mazingira ulionayo unaona sidhani kama Mungu anaweza akawepo katika mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiangalia katika mazingira fulani afu ukafikiria Mungu hawezi akakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sasa hapa tunajifunza kwamba lazima ujue kwamba Mungu yupo na anakusikia. Katika Wakorinto wa pili sura 3 mstari wa 5 tutasoma, Biblia inasema hivi: si kwamba tutatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Si kwamba tutatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Nikasema hivi, Mungu hawezi kukudai kwa nini hujaomba kama hajakupa kile ambacho unahitaji kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama sijakupa bunduki ya kulinda alafu siwezi nikaja kuuliza kwa nini kumshuti yule mtu alipokuja pale, yule mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sikukupa silaha. Kwa Mungu ameshatupa silaha. Anasema hivi, utoshelevu wetu sisi au haki yetu ya kuweza kuomba haiko kwetu sisi, inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ashatupa ile haki. Kwa ni ya jukumu letu sisi kuweza kuomba.